Other peaceful people in this country.
Nam, turejee hapa Nairobi. Wakuu wa usalama katika kaunti ndogo ya Lang'ata hapa Nairobi wamefanya kikao na wafanyabiashara wa eneo la South C kujadili na kutathmini mikakati ya kukabiliana na ongezeko la visa vya uhalifu vinavyolikumba eneo hilo. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, visa vya uhalifu vimeongezeka kwa kiasi kikubwa katika siku za hivi karibuni, huku magenge ya watu wasiojulikana yakihusishwa na wizi wa maduka, simu za mkononi na mali nyingine. Wanasema hali hiyo imeathiri shughuli za kibiashara, kwani baadhi ya wafanyabiashara hulazimika kufunga maduka yao mapema kutokana na hofu ya kushambuliwa, huku maisha ya wakazi yakiendelea kuwa hatarini. OCPD wa Lang'ata Pius Mwanthi anasema idara ya usalama itaendelea kushirikiana kwa karibu na wananchi ili kuimarisha usalama.
Today the business community has organized a stakeholder meeting to address most of the issues. The security issues have been addressed and we're very glad.
Burglary, a number of businesses have been broken into. The last time, there are a number of people who have had incidences where even they were hurt seriously. It's becoming very, very unsafe to go into some of the places, although the last 2 months there have been improvements. At night, people can no longer be safe.
We are going to work together as the security team, and we will finish all types of crime in this area.
And in the spirit of community policing, we are going to work together to ensure this area remain crime-free.
Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amewataka wakazi wa kaunti ya Tana